Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Pendwa mtazamaji, unaendelea kufuatilia mafundisho kupitia channel yetu ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana kwa kuwa umetenga tena siku nyingine leo kufuatilia mafundisho kwenye channel yetu hii ya Mikono ya Kristo. Mungu akubariki sana. Nikusii na kukuomba kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, endelea kuwashirikisha wengine, kuwaalika wengine na wenyewe waendelee kufuatilia mafundisho, wajiongee katika channel yetu hii ya Mikono ya Kristo kufuatilia mafundisho mbalimbali, na hasa tunafundisha maarifa ya kimungu, maarifa ya kimungu. Basi baada ya kukushukuru ni kualike uendelee kusubscribe. Kama bado hujasubscribe, basi usubscribe katika channel yetu ya Mikono ya Kristo. Bonyeza button ya kengele ili uwe wa kwanza tunapokuwa tunaposti mafundisho yetu kukufikia, uwe wa kwanza kuyapata. Yamkini siku hiyo pengine una jambo linakutatiza, alafu ndio tunaposti mafundisho ambayo yanahusu kabisa hilo jambo lako ambalo linakutatiza. Unasikiliza na Mungu anakubariki kupitia mafundisho hayo. Basi leo ninalo somo lingine la kimaarifa. Maarifa, maarifa. Tumezoea kusikia neno la Mungu mara kadha wa kadhalika. Tazama watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ni kweli, shida sio kumjua Mungu. Wakati mwingine shida kubwa inakuwa ni maarifa. Huyu Mungu anafanya fanyaje kazi? Huyu Mungu wa kweli ni upi? Huyu Mungu ambaye si wa kweli ni upi? Zama hizi hata leo zipo. Zamani zile tulikuwa tunasikia habari ya miungu ya Baali, miungu ya Ashera, miungu ya Dagoni na miungu mingine mingi sana ambao walikuwa wanaiabudu. Hata wana wa Israeli walikuwa wanaabudu miungu mara kwa mara, walikuwa wanakwazana na Mungu wa mbinguni kwa sababu ya tabia yao ya kuabudu miungu. Hii tabia haijaisha mpaka leo ipo. Tena nyakati tulizonazo ndio mbaya zaidi, kwa sababu hii miungu sasa inajiita makanisa. Yaani hii miungu, watu ambao wanaabudu miungu wanamiliki na vitu vinaitwa makanisa. Maana sio makanisa, ni vitu ambavyo vimetengenezwa na vita makanisa. Sasa kumekuwa na makanisa ya shetani pia anaita makanisa, kitu ambacho sio kanisa. Kanisa ni la Yesu Kristo, lakini anaita kanisa kwa ajili ya kuwapotosha watu. Lakini sasa kwa sababu ya kutaka kuwakamata watu, kuwateka watu, kama ilivyo desturi yake shetani ya kutafuta watu huku na kule waangamizi, anaita makanisa. Sasa na somo la leo msingi wake ni hapo. Msingi wa somo la leo ni hapo, na nimelipa kichwa kinachosema unaoamini ni upako wa Mungu ama upako wa shetani. Yaani huo wewe unaoamini huo upako, hizo nguvu ambazo zinakusaidia, huyo mtumishi anayekuombea, unapokea nguvu, haijalishi unapona, haijalishi unafanikiwa. Je, ni upako unaotoka kwa Mungu ama ni upako ambao unatoka kwa shetani? Shalom, shalom. Ndio somo letu la leo. Nimeandaa somo hili kwa sababu watu wengi sana siku hizi wapo mahali kama nilivyosema, wanasema ninaabudu kanisani, lakini ukitazama kwa macho ya rohoni unagundua kabisa lile sio kanisa, kuna shida pale. Mimi nahudumiwa na mtumishi fulani, alafu ukichunguza, ukitafuta macho ya rohoni, neno la Mungu linasema zichunguzeni hizo roho. Sasa ukichunguza roho unaona kwamba kuna kanisa kweli pale? Hamna kanisa pale, kwa sababu kuna neema na kuna mafundisho ya kuchunguza roho. Na nimekuwa nikikusisitiza sana wewe ambao unafuatilia mafundisho yangu hapa Mikono ya Kristo kwamba jitahidi sana kupata neema ya Roho Mtakatifu akusaidie katika mambo yote. Asikudanganye mtu, lisikudanganye kanisa. Hata kwenye kanisa la kweli, makanisa mengi ni ya kweli na watumishi wengi ni wa kweli, lakini katikati ya makanisa hayo hayo kuna uovu ndani yake. Kuna watumishi ambao pia ni mawakala wa kuzimu, ni mawakala wa shetani. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unamfuatilia mtu wewe ambaye usiyejua chochote, ukabeba mafundisho ambayo yatakuletea shida, kwa sababu utakuwa umefundisha mafundisho ambayo sio sahihi. Ndio dhumuni zaidi la kufundisha somo hili kwamba unaoamini ama unachokiamini ama hiyo nguvu unayoiamini inatoka kwa Mungu kweli ama inatoka kwa shetani. Nguvu lazima upokee, yani nguvu za Mungu lazima upokee, hakuna namna nyingine yote. Na kila mmoja anapaswa kuwa na nguvu za kimungu, hakuna namna nyingine yote. Lazima uwe na nguvu za kimungu, kwa sababu usipokuwa na nguvu za kimungu utakuwa ni tegemezi maisha yako yote, na Mungu hakukuumba wewe kuwa tegemezi, bali uweze kujitegemea. Haleluya! Uweze kufanya nini? Kujitegemea. Sasa utajitegemea vipi bila kuweza kutambua kwamba nguvu hizi ni za Mungu ama nguvu hizi ni za shetani? Kuna mstari mwembamba sana, mwembamba sana ambao kwa macho ya damu na nyama, yani kwa macho yako haya unayotazama na masikio yako na uelewa wa kibinadamu, kugundua kwamba hii ni nguvu ya shetani, hii ni nguvu ya Mungu. Mstari wake ni mwembamba sana, unahitaji umakini mkubwa mno, na unahitaji zaidi Roho Mtakatifu ndio aweze kufunua jambo hili. Ndio maana watu wengi wapo kwenye ibada za sanamu, ukiwaambia gomvi. Watu wengi wanatumikia watumishi ambao ni mawakala wakubwa kabisa wa shetani, ila ukimwambia ugomvi hamuelewani, kwa sababu amepona pale, kwa sababu amepata baraka anazoziona kama ni baraka pale. Lakini ukiwa na jicho la rohoni kabisa, unaona kabisa yule yuko kifungoni, yule pale amefungwa. Mimi nashukuru sana neno la Mungu. Nasisitizaga watu haya tunayoyafundisha. Mimi siwezi kukufundisha kitu nje ya maandiko matakatifu. Hata kama ni mapokeo, nitakupa uelekeo wa kimapokeo unaoendana kabisa na neno la Mungu. Kwa hiyo ukilijua neno la Mungu, ukiweza kulitafakari neno la Mungu, maana yake ni kwamba wewe umefanikiwa. Maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Yaani unaposoma Biblia, unapotafakari, ndio unajiunganisha baina yako wewe na Mungu wa mbinguni. Ndipo unapojiunganisha baina yako wewe na Roho Mtakatifu. Ndipo unapojiunganisha baina yako wewe na Yesu Kristo mwenyewe. Sasa anayesaidia haya yote ni Roho Mtakatifu, ndio anayasaidia haya yote. Ili wewe uweze kuelewa, unamhitaji Roho Mtakatifu katika kutafakari. Ndiye anaweza kukuambia kwamba hilo jambo unalolifanya sio sahihi. Unaweza ukamuuliza Roho Mtakatifu, hivi kwa mfano hapa mahali naabudu, mbona kama sielewi? Hata kama unaelewa, nihakikishie kwamba hapa ndipo. Unapokuwa unasoma neno la Mungu, kuna namna Mungu atasema na wewe. Hapa ndio kwenye changamoto ya watu wengi. Mungu anaweza kuwa anasema na wewe kila leo, lakini uelewi kwa sababu hujamruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi ndani yako. Kwa Roho Mtakatifu anajitahidi kukuambia jibu lake ni hili, lakini huelewi chochote. Basi anabaki anasikitika kwa sababu anakufafanulia vitu huelewi. Sasa sisi watumishi, kazi yetu mojawapo ni hiyo, kukumbusha kwamba tusijisahau, tusione kwamba tumefanikiwa, umetoa sadaka mahali fulani ukabarikiwa, ukafikiri ya kwamba ni sehemu sahihi. Kuna sehemu zingine sio sahihi mpendwa. Kuna watu wengine sio sahihi mpendwa. Sasa leo nilikuwa na tafakari kwa habari ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna sehemu fulani watumishi wengi wamekuwa wakijiuliza. Kuna mtu mmoja anaitwa Simoni Mchawi. Na huyu Simoni Mchawi aliwahi kuambatana na Filipo. Yaani katika huduma ya Filipo alikuwa na huyu Simoni Mchawi. Sasa kuna watumishi wengi wanajiulizaga hapa, Filipo alishindwaje kujua kwamba Simoni ni mchawi? Akaambatana naye kwenye huduma. Maana Biblia inasema wakaambatana. Yaani Filipo na Simoni mchawi wakaambatana. Sasa kuambatana ni kitu kimoja. Sasa mtu wa Mungu haambatani na mchawi, bali atamkemea mchawi, atamfundisha mchawi aache hiyo tabia. Atakapojirekebisha ndipo anaweza kuwa pamoja. Lakini kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume tunamuona Filipo anaambatana na Simoni mchawi, na huu ndio mfano mzuri kabisa wa mafundisho yangu. Hapa ndipo utakapoelewa kwamba wapo watumishi ambao mnawaita watumishi, lakini ndani yake wana utumishi wa giza, wana utumishi wa kishetani, wana utumishi wa kuzimu, na mnaona kama ni watumishi wa Mungu, kama vile alivyo Simoni mchawi. Sasa chukua Biblia yako, fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Tutaenda kutafakari kwa habari ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Tutaanza ile aya 9. Tutaanza kusoma aya 9 na nitaanza kuendelea kufundisha kuanzia kwenye hiyo aya 9. Aya 9 nitasoma. Inasema hivi: Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi. Sikiliza vizuri, akifanya uchawi katika mji ule, ni mji wa Samaria, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Yaani Simoni mchawi anajitangaza ya kwamba yeye ni mtu mkubwa. Tuendelee aya 10. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Yaani watu wote wakamsikiliza Simoni mchawi. Watu walikuwa wanamkusanyikia Simoni mchawi tangu watoto wadogo hata watu wazima. Sasa sio kumsikiliza tu, kuna kitu walikuwa wanasema. Wanasema wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu. Unasikia? Mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Yaani anamwambia Simoni mchawi ana uweza wa Mungu ule mkuu, anafanya matendo ya uweza wa Mungu ule mkuu. Lakini Biblia inatuambia ni Simoni mchawi kwa sababu ya kimaandiko yameshaandikwa, ndipo anamtambua yule Simoni alikuwa mchawi. Lakini wakati anayafanya haya yote, hawa waliokuwa wanamsikiliza hawakujua kama Simoni huyo ni Simoni mchawi, wala hawakujua kama matendo yale yote yalikuwa ni matendo ya kichawi. Kwa hiyo anafanya matendo makubwa wakiamini kwamba ni uwezo wa Mungu mkuu. Sasa na wewe vile vile inawezekana upo katika kanisa unasema, mtumishi yule hatari sana, anaombea watu wanafunguliwa, wanapona, wanamsifu na kumwabudu Mungu. Neno la Mungu linasema zichunguzeni hizo roho zinazotenda kazi, chunguzeni hizo nguvu zinazotenda kazi. Yaani Mungu hataki wewe umuone tu. Ndio maana Yesu alihubiri kwa maneno na kwa vitendo, akasema kama hamniamini mimi, aminini kazi zangu na maneno nayoyasema. Alikuwa anajitanabaisha kupitia kazi zake na matendo yake na mafundisho yake. Lakini kwa habari ya kichawi, mtu yote anayefanya kazi hii, yani ana mahubiri ambayo yana nguvu za giza, kuna mahali watakinzana na Biblia. Yaani kuna mahali tu utagundua kwamba mbona hii kwenye Biblia ni kama haisemi hivi. Ndio maana nasisitiza, soma Biblia yako. Soma Biblia yako ili upate nini? Kuelewa. Upate kuelewa. Utakapoelewa Biblia ukiwa na tafakari, Roho Mtakatifu akiwa anakusaidia, maanake itakuwa rahisi ukipewa mafundisho kuyangamua kwamba hili sio sawa, hili sawa sawa. Kwa sababu mimi leo nakufundisha ili kuamsha akili yako, kufungua ufahamu wako na kukupa maarifa ya kwamba inawezekana kwenye hiyo madhabahu uliopo kuna shida. Sasa wanasema ni uwezo wa Mungu mkuu. Sawa? Hawa wote watoto wakubwa, vijana, wazee wanasema uwezo wa Mungu mkuu. Sasa aya ya 11 inasema wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Yaani muda mwingi amefanya kazi hii ya uchawi muda mwingi sana. Sasa nini kilitokea? Filipo akawa anafundisha kwa habari ya neno la Mungu. Wagonjwa wakawa wanapona, viwete wakawa wanatembea, watu wakawa wanapokea ile nguvu sasa ya Roho Mtakatifu, nguvu ya kimungu iliyo halisi. Palipo na nguvu halisi ya Mungu na palipo na nguvu feki ya shetani, lazima kunakuwa kuna utengano. Baada ya Filipo kuwa anafundisha, hawa hawa waliomwamini Simoni mchawi wakaanza kupokea mafundisho na kuyaamini yale ambayo alikuwa anafundisha Filipo. Wakamwamini Filipo. Kumbuka Simoni mchawi hakuna mahali amembatiza mtu, lakini alikuwa anafanya mambo ya kichawi na hawakujua kwa habari ya ubatizo. Leo hii hawa wanaofanya shughuli hizo wanaweza wakakubatiza tena kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wakakwambia umebatizwa, kumbe ndani yake hakuna ubatizo. Tutakwenda kuyaona mbele. Na Simoni naye alipokuwa anaona kwa habari ya matendo makubwa aliyokuwa anayatenda Filipo, na yeye akakubali kubatizwa. Angalia vizuri hapa, akakubali kubatizwa. Kwa hiyo kwa haraka haraka hata wale ambao walikuwa wanamuamini wangeweza kuendelea kumwamini kwamba huyu alikuwa kweli mtu wa Mungu na kweli amekubali kubatizwa, lakini amebatizwa na uchawi wake. Akakubali kubatizwa na nini? Na uchawi wake na nguvu zake za giza, akakubali kubatizwa. Sasa aliondolewa dhambi sijui, lakini alikubali kubatizwa. Ingawaje inawezekana ubatizo wake ulikuwa na mashaka, kwa sababu huko baadaye tutaona kwamba kuna kitu Petro na Yohane walikikataa kutoka kwa Simoni.
Ni ishara wazi hata Mungu alikataa kwa habari ya ubatizo wake, hata kama alibatizwa. Twende tukasome aya ya 13. Baada ya neno kuwa limeenea Samaria, Filipo amefanikiwa kuhubiri na watu wengi wakalipokea neno. Wakatumwa Simoni na Yohane kwenda kumsaidia Filipo. Aya 13. Aya 13, ngoja nikusomee, inasema hivi: naye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, alafu akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa iliyotendeka. Nimekuambia Simoni alibatizwa. Tusimamie kwanza hapo. Wakati haya yanaendelea, ujumbe ukafika kwa kina Petro na timu nzima iliyokuwa mahali kwingine. Wakawatuma sasa Petro na Yohane waje hapa Samaria kumsaidia Filipo. Wakati Petro na Yohane wanakwenda Samaria kumsaidia Filipo, Filipo tayari alikuwa kashambatiza huyu Simoni mchawi, na huyu Simoni mchawi alikuwa tayari ameshikamana na nani? Na Filipo. Na ndio maana hapa inasema vile vile hapa kwenye 13 niliposoma mwanzo, akabatizwa akashikamana na Filipo. Lakini akishikamana na Filipo anaendelea kushangaa ile miujiza ambayo Filipo anaitenda. Kwa hiyo yamkini Simoni alikuwa anasema huyu mchawi, mbona uchawi wake umenizidi? Kwa sababu Simoni ni mchawi. Sasa akawa anatafuta namna kule kubatizwa kwake. Ndio maana nikakwambia pale mwanzo kwamba kule kubatizwa kwake inawezekana kabisa ya kwamba alikuwa amebatizwa akiwa na lengo fulani, sio lengo la kuokoka. Lilikuwa ni lengo labda la kutafuta nguvu fulani, na huku mbele tutaona kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo Simoni akawa anaambatana na Filipo katika kufanya kazi ya Bwana. Hapa kuna pointi ya muhimu sana ya uelewe. Kama Simoni aliambatana na Filipo, mtu wa Mungu, sasa kuna mtu wa giza na mtu wa Mungu wameambatana kwenye kazi moja. Hii ulishawahi kuona wapi? Mbele ya Mungu haikubaliki. Lakini kibibilia inawezekana ni funzo kwetu sisi tuelewe kwamba hata kwenye kanisa la leo, ndani ya kanisa kunaweza kuwa kuna Simoni afu kuna Filipo. Sasa unatakiwa ujue katika kanisa unaloabudu ni kwa Filipo au ni kwa Simoni mchawi. Huo upako unaopokea leo ni wa Filipo au ni wa Simoni mchawi? Kwa sababu Biblia inasema vizuri kwamba waliambatana. Wewe unaambatana na wewe umeambatana. Yamkini wewe unataka upako huyu wa Filipo na unaamini kabisa na kwenda kupokea upako wa Filipo. Huwezi kupokea upako bila kuamini. Ndio maana watu wanaanza kufundisha neno alafu upako unakuja. Kwa hiyo wewe ukiwa kama unamwamini Filipo unaenda kupokea upako kwa Simoni mchawi. Sasa utajuaje kwamba huu upako unaopokea ni wa Filipo au ni wa Simoni mchawi? Ndio msingi wa somo la leo. Kama Simoni mchawi aliweza kuambatana na Filipo mtu wa Mungu mwenye roho wa Mungu ndani yake, na aliambatana naye, vipi wewe ambaye imani yako pengine hata haiko sawa sawa, imani yako ambayo pengine bado haiko vizuri, ukikutana na Simoni mchawi utaweza kumwelewa kwamba ni Simoni mchawi? Ndio maana tunafundisha mafundisho ya namna hii, ili ukiwa mahali ambapo kuna Simoni mchawi ujue sio kila mkono unaowekewa ni mkono wa Mungu. Mikono mingine ya Simoni mchawi. Utapigwa na kitu kizito, utapokea nguvu za giza. Alafu ubaya wa nguvu za giza, mwanzoni unaona ni sawa, lakini nyuma yake hakuna kitu. Unachukuliwa vitu vyako, unapewa vitu vichache, wanachukua vitu vingi. Wapo watu wengi wamelalamika malalamiko kama haya. Tunafundisha, tunahudumia, tunakutana na watu mbalimbali, wanatoa shuhuda mbalimbali, nilikwenda hapa, nilienda hapa, nilienda hapa, lakini mwisho wake nikaambulia hiki, sikufanikiwa kwenye hiki. Mahangaiko. Lakini ni kwa nini walihangaika? Sio kwa kutaka, kwa kutokujua Filipo ni nani na Simoni mchawi ni nani. Sasa na wewe hapo unapoabudu, amka sasa, msi Roho Mtakatifu, piga magoti peke yako chumbani kwako, muulize Roho Mtakatifu, hapa ni kwa Simoni mchawi ama ni kwa Filipo? Mungu wa mbinguni na akusaidie ili uweze kung'amua na kuelewa kwamba hapa ni kwa Filipo, nipo sehemu salama, ama hapa ni kwa Simoni mchawi, sipo sehemu salama. Kwa hiyo ukiwa upo mahali ambapo sio salama, uanze kuondoka mara moja. Ndiyo sababu ya somo hili. Nitaendelea kusoma mbele ili ujue nini kilitokea wakati Filipo anaandamana na Simoni mchawi. Aya 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu, mitume walikuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imekubali neno la Mungu, wakampeleka Petro na Yohana. Nilikwambia mwanzo kuna mitume walikuwa mahali fulani.
Walikuwa Yerusalemu. Hawa mitume walikuwa kambi yao iko Yerusalemu. Wakasema Samaria neno limekubali. Petro, Yohane, nendeni mkamsaidie Filipo. Sasa hapa ndipo alipokuja kujulikana huyu Simoni kwamba ni mchawi. Na ndipo Filipo alipojua ya kwamba kumbe naambatana na mtu ambaye ni mchawi. Twende mbele. Anasema walipofika Petro na Yohane wakaanza kuwawekea watu mikono. Wakaanza kuwekea watu mikono, wakaanza kupokea Roho Mtakatifu, wakaanza kuamshiwa ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao. Wakaanza kupokea, kupokea, kupokea. Kitendo kile kikamfurahisha sana Simoni mchawi. Akafurahishwa na ile miujiza, akasema na yeye anataka kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndipo utakapoelewa mambo ya giza ya shetani hayachangamani na mambo ya Mungu. Huku mwanzo tunamuona Simoni mchawi anaambatana kabisa na Filipo, wanakuwa kitu kimoja. Lakini nenda mbele, angalia mbele, anakuja Petro na Yohane, kuna kitu kinatokea. Si alishabatizwa Simoni mchawi? Nini kinamsukuma Simoni mchawi kutaka kununua ile karama ya Roho Mtakatifu? Ndio ule uovu uliokuwa ndani yake unadhihirika. Manunuzi, nguvu hizi za kimungu hazinunuliwi. Twende tusome. Yaani nasema mambo ya Mungu na mambo ya shetani kuna mahali tu yatapishana. Yaani yana mstari mwembamba, tunahitaji kuwa makini. Makini sana ili ujue, Roho Mtakatifu akusaidie ujue kwamba kwa ishara hii hapa ni kwa Simoni mchawi, ama kwa ishara hii hapa ni kwa Filipo. Tutaenda kuona kwamba habari za wokovu na habari za fedha havishikani kwa namna yoyote, havishikani. Kwa hiyo ukiona huko kwenye madhabahu ambao kuna vitu unanunua tayari, soma Biblia yako, soma Biblia yako uelewe. Twende mbele. Naanza kusoma kwenye aya 17. Anasema hivi: ndipo wakaweka mikono yao juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nimekwambia Simoni mchawi alibatizwa tayari. Na kama alibatizwa, hawa wanaowekewa mikono na Yohane, hawa wanaowekewa mikono na Petro walibatizwa kama Simoni alivyobatizwa. Nini kilimsababisha Simoni afikirie kutoa fedha kupokea ile nguvu? Nini kilimsababisha? Ndipo tunapojua kumbe karama yoyote ya Mungu haihusiani na fedha. Kwa hiyo uovu uliokuwa ndani ya Simoni ukaanza kujidhihirisha kupitia nini? Fedha. Sasa hapo unaweza kuamka. Wewe unanunua nini ambacho kinakusaidia kupata nguvu? Ukiona unanunua kitu chochote, yani sio habari ya sadaka. Ukiona unanunua kitu, unanunua ili upate nguvu. Yani hicho kitu unachokinunua unataka kupata nguvu. Ndugu yangu, Biblia inasema hiyo ni habari ya Usimoni. Huyo ni Simoni ambaye anataka kununua nguvu ya Mungu ili akafanyie vurugu yake kama alivyokuwa anafanya mwanzo. Alivyoona wamekuja hawa wana nguvu, alitegemea kwamba akinunua hiyo nguvu basi ataenda kufanikisha jambo lake kwa kiwango kikubwa sana. Lakini Petro anagundua swala hili. Twende mbele. Anasema hivi, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi, sikiliza, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Huyu alikuwa ni mlaghai, anamwambia nipeni na mimi nguvu hii. Anasema anatoa fedha ili apewe nguvu, ili na yeye kila atakayemwekea mikono yake apokee Roho Mtakatifu. Sasa swali linakuja, wewe mtu wa Mungu, Mungu akusaidie sana. Kama Simoni mchawi alitaka kununua ile nguvu, na kama Simoni mchawi ingelikuwa ile nguvu inauzwa na angenunua kwa fedha, wewe unategemea huko ambako angeenda kuitoa hiyo nguvu asingeitoa kwa fedha? Hiyo mikono ambayo alitaka kwenda kuwawekea watu, kama anavyosema hapa kwamba ili na yeye akiwawekea watu wapokee hiyo nguvu. Kama yeye alitoa fedha, unafikiri kwamba huko alikokuwa anakwenda ingekuwaje? Manake na yeye angewaambia watu kwamba leteni fedha niwawekee mikono mpokee nguvu. Ehe, uko wapi? Unaabudu wapi? Ni neno linasoma, sio mimi nakuuliza wewe sasa, unaabudu wapi?
Ndipo hapa ambapo unatoa fedha unawekewa mikono, ama ndipo pale Petro anawekea mikono bure, free of charge? Wewe unaabudu wapi? Sasa hapo utapata jibu. Upo kwa Simoni ama upo kwa Petro? Upo kwa Simoni mchawi ama upo kwa Filipo? Upo kwa Simoni mchawi ama upo kwa Yohane? Jibu liko wazi kabisa. Fedha na upako ni vitu viwili tofauti. Mungu anapotoa upako wake ni bure. Kuna mahali Mungu anasema mmepewa bure, mtoe bure. Ni hii nguvu ambayo tumepewa, hatukupewa kitu kingine bure. Ni nguvu tuliyopewa. Mimi pumzi yangu niitoe nimpe nani? Haiwezekani. Kwa hiyo Mungu ametupatia baraka na karama ya kuombea watu wanapona. Maana yake tumepewa bure, tutoe bure. Haleluya. Tuendelee mbele. Baada ya Simoni kutaka kuwekewa mikono, kuwapa fedha, ile ilikuwa ni aya ya 19. Twende kwenye aya 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Anamwambia fedha yako ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Anamwambia kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Anamwambia fedha yako na wewe mwenyewe mpotelee mbali, kwamba vitu vya Mungu havihusiani na fedha. Tukiwa tunafanya hii huduma, watu wanatupigia simu na watu tunawahudumia. Lakini wakati mwingine mtu anakupigia simu anakuambia, anauliza swali hili. Ndio haya haya. Anasema, kwa hiyo mkinisaidia gharama yote itakuwa bei gani? Unamwambia huduma yetu ni bure. Na mara nyingi tumekuwa tukisema hapa, huduma yetu ni bure, hakuna gharama yote. Sisi hatukwambii utoe fedha ili tukuhudumie, bali sisi tutakuhudumia kadri tunavyoelekezwa kukuhudumia na Roho wa Mungu. Na Mungu mwenyewe atakufungua. Yesu mwenyewe atakufungua. Kwa hiyo ukiona mtu anakuuliza swali la aina hii, kama anauliza hivi kwamba tukishamhudumia gharama ni kiasi gani, maana yake alishawahi kwenda mahali akapigwa. Akapigwa kitu cha namna hii, na sio mmoja, wengi kabisa ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, mahali pengi wanauliza swali hili. Mbona nilienda sehemu fulani wakaniambia nitoe fedha wanihudumie? Nikasema ni utaratibu wa kwao. Lakini sisi tunafahamu ya kwamba utaratibu wa Mungu huu wa uponyaji, healing, hii na fedha ni vitu tofauti. Mambo ya uponyaji na fedha ni vitu viwili tofauti. Ndio hii hapa Roho karama, Roho Mtakatifu ndio mponyaji mwenyewe. Tunaona hapa wazi wazi Petro anamwambia Simoni, fedha yako wewe mwenyewe mpotelee mbali, kwa kuwa unadhania kwamba karama ya Mungu yapatikana kwa fedha ama kwa mali. 21 anasema huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Mungu. Naomba tuishie hapa. Wewe ukienda kutaka kusoma, nenda kasome hii hapa Matendo ya Mitume sura ya 8, soma yote. Kuna mahali pameandikwa Simoni mchawi, soma. Anasema hauna fungu. Labda nirudie tena, anasema kwa maana anasema 21, huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili. Katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Bwana. Sasa hii inadhihirisha wazi hata ule ubatizo ambao alibatizwa Simoni mchawi ulikuwa ni ubatizo feki, haukuwa halali, kwa sababu ndani yake Petro anasema haukuwa mnyofu. Alibatizwa akiwa sio mnyofu. Kuna kitu alikuwa anatafuta. Yaani kuna mtu anaweza akaingia kwenye wokovu, lakini sio kwamba akaingia kwenye wokovu. Tena tunao kwenye huduma zetu hizi zinazofanya nyingi sana makanisani. Yaani mtu unamuona kabisa yupo kwenye wokovu, lakini sio kwa habari ya wokovu. Kuna kitu anatafuta, kuna taarifa anatafuta, kuna jambo anatafuta, nafasi ya kulifanya kwa urahisi. Kwa vile vile katika huduma mbalimbali, kwenye vikundi vya maombi, hii watu wa maombi wanaelewa vizuri sana. Wanaofanya maombi wote wanaelewa jambo hili kwamba mnapoomba, wale ambao wana maono wanagundua ya kwamba kuna watu katikati yetu wanafanya vitu tofauti, kwa sababu Roho wa Mungu anadhihirisha vitu vya namna hii. Ndio akina Simoni mchawi. Kwa jihadhari na mtu anaitwa Simoni mchawi. Ukigundua manake mlilie Mungu, kwa maana katika fungu letu yupo Simoni mchawi. Mueleleze kama vile alivyoelelezwa na wakina Petro. Amejichanganya kwenye fungu la Mungu, akajichanganya kwa Filipo. Filipo akaendelea na mambo yake, lakini Mungu alimwacha makusudi ili leo tuweze kujifunza mimi na wewe. Simoni mchawi, unaabudu wapi? Unahudumiwa wapi?
Madhabahu yako ni ipi? Mimi sijataka kukuambia kwamba hapafai. Nimekuambia kwa habari ya Mungu anasema nini? Kwa habari ya Simoni ya mchawi nini kimetokea? Petro akaja akasema nini? Kwa nini akasema fedha yake na yeye mwenyewe vipotelee mbali, kwa maana ndani yake hakuna dhamira ya uchaji wa Mungu? Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu Simoni mchawi alionesha nia ya kununua karama. Simoni Petro anakataa, anasema karama ya Mungu hainunuliwi. Kwa hiyo hitimisho langu ni kwamba, ili nikusaidie kwa haraka haraka tu, ni kwamba ukiona unanunua karama ya Mungu popote pale, umeisha. Hapo sio sehemu sahihi. Sasa mimi sijui wapi. Yaani ukiona wewe unanunua kitu kinachoitwa nguvu ya Mungu, yaani hiki nakupa kina nguvu ya Mungu, ukichukue na kinunua, umeisha. Paulo, tunamwona huyu Paulo kwenye Biblia, soma vizuri Matendo ya Mitume. Alikuwa anatumia nguo za wagonjwa, wagonjwa wanapona bure. Alikuwa anatumia leso za watu, yaani leso zao wanazipeleka pale, vitambaa vya kufutia jasho wanavipeleka pale, anaviombea, wanaondoka navyo vya kwao, wala wasemi nimenunua hivi chukueni kwa 1000 1000 2000 2000. Walikuwa wanaleta, wagonjwa walikuwa wanapona. Hiyo ndio karama ya Mungu, ni bure. Karama ya Mungu, yani ni huduma ya uponyaji, ni bure kabisa kabisa. Ukiona unanunua uponyaji, huo ni usimoni. Huo ni usimoni mchawi kabisa. Tunaona Petro alikuwa kivuli cha Petro tu kilikuwa kikiwagusa watu, walikuwa wanapona, wanafunguliwa kivuli. Na walipogundua walikuwa wanamvizia Petro akitembea, wanaweka wanakaa ule usawa ambako kuna kivuli chake Petro, na watu walikuwa wanapona. Petro hakujali fedha yao, walipona, walijua walikuwa wanapona. Sasa leo wewe unanunua, unaendelea kununua, endelea tu kununua. Mimi nimeshakufundisha kwa habari ya Usimoni na Ufilipo pamoja na Yohane. Uko kwenye madhabahu gani? Kupanga ni kuchagua. Nimekupa maarifa, ulikuwa hujui kwamba karama ya Mungu hainunuliwi. Leo nimekupa maarifa. Tunasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa ndilo hili. Nakupa maarifa ya kwamba ukiona unanunua, hiyo sio sawa sawa. Ukiona unanunua uponyaji mahali popote kwa Mungu, uponyaji, karama ya uponyaji, swala zima la uponyaji ni bure. Ni bure kabisa. Ni bure kabisa. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna kitu umepata kupitia mafundisho haya, na namsihi Roho Mtakatifu na kumwomba azidi kukupigania uweze kuelewa zaidi. Endelea kusoma haya mafundisho. Ninapofundisha hapa, mimi nimechukua tu sehemu chache nimekufundisha, lakini wewe kwa utulivu nenda kasome hii Matendo ya Mitume. Soma Matendo ya Mitume ile sura ya 8, soma yote yote yote. Kuna Biblia imeandikwa kabisa Simoni mchawi, lakini hapa juu unaweza kusoma kwa habari ya neno la Mungu huko Samaria. Utasoma hizi habari ya sura ya 8 yote, utaona kuna mambo mengi sana yalifanyika na Mungu alitenda nini. Kwa hiyo Mungu alichokifanya tangu enzi zile ndicho kinafanyika hata leo. Shalom shalom. Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kufuatilia mafundisho haya. Endelea kualika wengine wafuatilie mafundisho haya hapa YouTube, lakini pia tunao mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Unaweza kutufuatilia huko pia. Tunapata nafasi tunakuwa tunapost mafundisho na kwenye akaunti zetu huko. Basi hapo kuna namba za simu, inawezekana unahitaji huduma ya binafsi, maombi, maombezi, ushauri. Unaweza ukaota ndoto, tafsiri za ndoto. Mimi binafsi huduma yangu ilitokea kwenye ndoto. Kwa hiyo inawezekana wewe kuna jambo Mungu anasema na wewe kupitia ndoto. Usidharau, usidharau. Kuna mambo makubwa Mungu anasema na mwanadamu kupitia ndoto. Basi utatupigia hapo nasi tutakusaidia. Kama nilivyofundisha somo la leo, kila kitu ni bure. Usije ukahofia kwamba mimi labda sina hela, nikiwapigia watahitaji fedha fulani. Kama ulipiga sehemu nyingine wakakwambia wanahitaji fedha, hapa mikono ya Kristo huduma yetu ni bure, sawa sawa na vile Yesu alivyofanya. Aliwahudumia watu wote, aliwaponya watu wote, aliwafundisha watu wote bure kabisa. Basi Mungu akubariki sana kwa kutenga muda wako kuendelea kufuatilia mafundisho haya. Nikusii endelea kufuatilia mafundisho yetu kila wakati tunapoendelea kuposti hapa, yatakubariki. Share kwa wengine pia ili nao wapate kubarikiwa na kufunguliwa. Ulikuwa na mimi mtumishi wa Mungu Norbert Simon Mpunga. Kwa niaba ya timu nzima ya Mikono ya Kristo tunasema mikono ya Kristo kwa neno la maarifa. Hadi wakati mwingine, bye bye.